Hapo hapo hapo.
Hapa eh.
Hey,
Ni hapa, ni hapa.
ni pazuri.
Yeah. Eh.
JRN.
Njoo. Eh, ndio hapa hapa. Njoo. Eh. Wewe na bro, haina shida.
Asante.
Mungu akubariki. Upate watoto wengi eh? Haya. Sema ujisaidi kwenye kuzaa bwana. Hii ni Tanzania ya viwanda.
Twende basi na wewe unaongea na
Unakujua wewe. Sasa ni huku sasa nakupeleka ni huku.
you.
Hii ni ya kiume, huku ni ya kiume.
Ah, hii hapa baba shop.
Huku ni ya kiume. Wewe chungulia tu. Umeona?
Ah.
Huku ya kiume.
Kumbe hii baba shop. Kwa beauty.
Hii ni baba shop.
Beauty ndio.
Huku ni mama shop kwa wanawake.
Ah, beauty. Yeah, mama shop.
Beauty and saruni. Yaani huku mke wangu kapendeze, utoke chicha.
I said, nataka leo nione mambo ya JR and Mtita.
Hawa ndo kiboko ya uchafu. Wanasafisha nywele mpaka inasimama dede.
Wenye hey!
JNR Mtita.
Hey!
Umeona? Umeona?
Hey!
Ingia.
I said hapa kweli ndio J&R Mtita.
Karibu upate huduma nzuri dada.
Nimekuleta mke wangu upendeze.
Yeah.
Hapa ndio pa Mama Beauty Salon.
Jamani wahudumu, tunataka huyu apendeze mke wangu.
Karibu dada. Karibu. Kupendeza lazima.
Mdude gani? We baba, hiki ni cha kung'olea meno.
Hamna dada, njoo.
Na meno anang'oaga humu humu.
Isha. Isha.
Hili linaitwa dryer.
Njoo mchukue mteja huyo hapa shoga yangu,
Dryer.
Ah.
mpendezeshe zaidi. Mimi hapa nipo busy na suka nini.
Karibu.
Asante mwenzangu.
Haya.
Nakaa wapi sasa? Naona viti vimejaa.
Na dada, naomba mara moja uje kaya hapa hapa
Unafanya huduma gani?
Yaani nataka nywele zake umuoshe,
hapa.
Huyu ndo anajua.
umodry, si ufanyaje?
Ah, okay, sawa.
Samani mara moja, njoo kaya hapa. Lazima upendeze dada.
Mama saluni, baba shopu, mama shopu.
Hatubahatishi hapa.
Hey.
Hapa ndiyo kiboko ya uchafu ya nywele.
Hey.
Unapigwa scrub, unafanyiwa stima, kila kitu.
Aha. Unataka wewe unasemaje?
Kila kitu.
Oh!
Sasa eti dada zamani kabla ya yote. Na hivyo viungu vinafanya kazi gani hivyo viungu vilivyoning'inia?
We
Hivyo sio
Sio viungu.
so viungo. Unanitia aibu, so viungo. Haya madraya.
Majirani.
Ya kusetia yani nywele.
Si ndio?
Nywele zinaonekana kama zinafanyaje? Na ngara fulani. Si unaona?
Zinanyorondoka, zinanyorondoka.
Acha ushamba, unanitia aibu.
Ehe.
Wewe ni mtu.
Mambo ya haya mambo mimi ndio mara yangu ya kwanza kuja J&R Mtita.
Sasa
Sasa mambo ya umu ya ajabu ya sana lazima niyatoe moyoni.
wewe umezoea kwenu Ipinda kule kufanyiwa na vigae,
Nilishaingiaga kwenye saluni moja ya kichochoroni sikuona mambo ya ajabu kama haya.
kufanya zazu. Sasa hapa ni noma, hawa ni mabingwa wataalamu.
Aha.
Kule ya kiume ni wananyoa, wanapiga super black, wanapiga ile nini ile nini ile klabu, wanapiga kila kitu.
scrub.
Taratibu sasa mvua hiyo.
Ni kweli.
Dada, uliza chochote, upo huru, tutakwambia.
Dada,
Ema. Na hivi vigani dada zamani hivi navyo ni vini ni mwe.
Jam.
We utavunja.
Usipate shida dada, subiri.
We utavunja.
Hizo TV dada, tulia.
Anakuashia.
Ni kio.
Ah, kioo kile kule kinachokuonyesha.
Kiketero hiki. Mbona najiona kwenye kioo ki? Hey! Wewe Jova. Mbona kana nani kamekuwa ka blue bakwe?
Hayo ndiyo mambo ya J&R Mtita. Ni mabingwa professional.
Hey.
Hizo ni TV hapo. Utaona sasa hivi.
Kideo, kideo hiki.
Wewe subiri utaona hapo mambo.
Hey, kideo. We mama, niwekee nani picha ya Chuck Norris.
Twende ukaoshe nywele.
Niliangalia, naenda kuosha tena. Hey.
Kakae pale dadangu, oshe, natakiwa leo utoke umependeza, wakusahau ulipotoka.
Kwa kweli yani nataka kijijini nikienda wajue kabisa mjini kuna saluni za J&R Mtita kama kawaida beauty saluni.
Lazima pia tunakufanyia. Mtita.
Hey! Ananikata shingo kwa kiwe.
Wewe mwanamke dada na
Nini?
Mbona ananikata shingo?
tulia.
Tulia, tulia hapo katu shingo. Hapo si unaoshwa hapo?
Sasa mbona naingia kwenye kinani kishimo kishimo?
Unanitia, unanitia aibu, unanitia aibu.
Hili si
Ha, maji kumbe ndo unaosha.
Unanitia.
Anaosha nywele.
Tulia.
Ndo anavyooshaga nywele hivi.
kwa Mtita
Wanakubodrai.
Ila pana raha.
Tulia.
Hey, unaosha huku umelala.
Angalia. Yaani huyu lazima nimsimamie.
Hey, na masofa nini? Yaise mambo ya J&R Mtita. Beauty Salon yaise ni kiboko cha uchafu.
Umeona nywele zako zinaanza kusimama dede?
Zimeanza kusimama dede.
Umeona? Zinanyoka nyoka.
Alafu zilikuwa zinaniwasha sijui kulikuwa na chawa.
Huku zina snake snake, huku zina nyoka nyoka.
Umeona?
Yaani huyu bila kumsimamia atanitia aibu.
Hey. Agaza nuguganu wege. Alafu tumaji twa moto.
Mama yangu.
Alilonzopoke alile. Beauty Salon Mtita. Alilonzopoke alile. Alilonzopoke.
We. Acha kuimba nyimbo za mazishi hapo.
Mazishi ya wapi naisifia saluni ya J&R Mtita. J&R Mtita walilonzopoke balile.
Balilo nsopoke balile balilo nso. Yeye ndiara Mtita
Unanitia aibu hata kuimba nyimbo za mazishi hizo.
Dada tulia, tulia.
balilo nso. Eh?
Tulia.
Tulia, anakubodry, anakuosha hapo.
Ah, amani.
Anatoa chawa na kunguni waipinda.
Kweli, zilikuwa zinaniwasha, si kulikuwa na kunguni kichwani.
Hao ni mende hao.
Vumilia tu dada, ukilikuta lichawa uwe mvumilivu.
Usijali kazi.
Ila nimewapenda wafanyakazi wa hapa, ni wakarimu.
Sasa hapo ndio sana
Yaani mna siri sana za nani?
za kivita.
Za kambi, wana siri za kambi. Angekuwa ni mwingine baada ya kuona minywele yangu ilivyo na chawa, angeninyali.
Usijali.
Utapendeza.
Ah, lazima.
Hapa ndo kwa J and R Mtita. Ana masaruni, nikwambie, nikupe siri. Ana saruni kila kona.
Lala kidogo dada.
Aha.
Hey, pale Ilala pale.
Ana saruni gapi?
Hapa Rozana kama unashuka hapa makaburini kwa hapa. Ipo.
Buguruni.
Buguruni pale.
Ehe.
Ipo saluni yake.
We, kwingine wapi?
Ukienda kule Kongowe ipo.
Kongo ya Mbagala.
Ya Mbagara kule. Ukienda na hapa hapa kwa Azizi Ali Mtoni hapo ipo.
Sasa mimi nimewahi kufika moto humu sijafika.
Na hapa Sudani, hapa ni Sudani nimekuleta.
Unaonaje ukanitembeza kote huko kwenye saruni zake?
Ninakutembeza kote unapajua.
Ah.
Chezea. Chezea J and R Mtita.
Ina maana na saruni zake Tanzania nzima. Aisee, huyu ni kiboko cha uchafu. Linaenda wapi hilo dada?
Nakukaushia nywele zako.
Unikaushia milo.
Eh.
We mama we. Aliunguzilo mbona?
Aliunguzi, tulia utaona.
Ah.
Eh, tulia.
Kajoto joto. Yaani dada unavyoniona hivi, nitakuwa sikauki kuja hapa J&R Mtita.
Umeona mambo yake?
Karibu sana.
Nakwambia hata kama huyo pompompo hajanipa hela, nitakuwa naenda na danga ili nipate hela saruni.
Wewe unafanyaje kudanga?
Eh?
Eti unaenda kudanga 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 hiyo kwio. Kwio kwio kwio.
Ah, hujasikia?
Hebu tulia hapo, unaenda kumdangia nani na kwio kwio?
Hey. Wewe kiwe.
Eh?
Njoo uone mume wangu nilivyotoka chicha.
Wamekupendezesha.
Nimetoka chicha.
Yeye ndiye ala Mtita.
Hey, yeye ndiye ala Mtita ni kiboko cha uchafu aisee.
Umaliza dada, karibu tena.
Asante ma.
Jamani, umenoga.
Yaani hata usingenikaribisha ningekuja bila kuitwa.
Mama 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 mama, umenoga Matumaini.
Umeona?
Umenoga mke wangu.
Yaani siku nikienda kusalimia Mwakalele watanikoma. Hey.
Yaani ni hatari. Wow. Wow. Ukijiangalia wow, ukirudi kwio hiyo, kwio hiyo, umependeza kwio, kwio yake, kwio.
Nitakuwa nalinga njiani. Let's go. Dada asante.
Haya, karibu tena.
Ulikuja mzee unaondoka mtoto. Yesu wangu na Maria.
Hayo ndio mambo ya JR Mtita. Maana unakuja mzee.
Afu kaka, subiri nikwambie kitu. Masala unakuja na mke wako hapa, unaanza kumwambia kwamba asiwe anaongea, asiwe anauliza. Mtu akija hapa lazima aulize kitu
Of course dada. We dada unaelewa sana.
Namjua mwenyewe huyo.
Hapana kaka, inatakiwa kitu aulize kwa sababu JR hatubagui.
Aulizae ataka kujua.
Umeelewa?
Najua, mimi najua pagui.
Inatakiwa ajue kila kitu, aulize hichi nini, hichi nini,
Ehe.
Mimi mwenyewe nanyoa ya kiume hii hapo hiyo.
unamwelekeza.
Huwa nanyoaga na mimi ya kiume vizuri tu, si umeniona?
Hapana kaka.
Umeniona? Mimi nanyoaga ya kiume.
Sasa wewe umependeza, inatakiwa na yeye anapendeza kama hivi.
Twende sasa na wewe. Twende sasa. Sasa kwanza kumendea mendea mademu. Twende.
Mimi simendei.
J&R Mtita Barbershop. Karibu upendeze.